بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 21 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Al-Mulakhas Al-Fiqhi للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tuendelea na kitabu الطهارة، باب في أحكام الآنية وثياب الكفار. Tulisoma katika kikao kilichopita kuwa al-aslu fi al-aniyati wa thiyab al-kuffar al-ibaha, asli katika vyombo na nguo wanazotumia makafiri kama tutakavyoona ni mubah. Kwa hivyo ni mubah kutumia chombo ambacho anayekimiliki ni kafiri, isipokuwa katika hivi vyombo ambavyo vimeruhusiwa kuvitumia kuna vyombo ambavyo haijuzu kuvitumia. Al-aslu fi al-aw'iyati allati yuhfadhu fiha al-ma' wa ghayruhu سواء كانت من الحديد أو الخشب أو الجلود أو غير ذلك، الأصل فيها الإباحة. Na tulizungumza katika darasa iliyopita. Kuna vyombo ambavyo sheria imekataza kutumia. Tulizungumzia ina udhahabi wal fidda katika kikao kilichopita. Maana hapa sema maada na waaini, isipokuwa vyombo vya aina mbili katika vile ambavyo vimekatazwa. Babun fi ahkami al-aniya. Kwa tukazungumzia kuwa vyombo asili yake ni ibaha. Wa thiyab al-kuffar leo tutazungumzia insha Allah taala. Kwa hivyo vyombo vyote vinavyotumika asili yake ni kuwa ni mubah, isipokuwa vyombo vya dhahabu na fedha, na tafsiri yake tumeieleza katika kikao kilichopita. Na aina ya pili, juludul maitati yahrumu isti'maluha. Qala al-allamah al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, juludul maitati yahrumu isti'maluha illa idha dubighat. Ngozi za wanyama mfu ni haramu kuzitumia illa idha dubighat. Na hapa alipotaja almaita huwa alhayawan alladhi mata biduni tadhkiyatin shar'iyya, ni mnyama yeyote ambaye amekufa pasi na njia ya kisheria ya kumtoa uhai wake, bimaana kumchinja, kama kwa mfano kumchinja. Atadhkiyatu shar'iyya yaingia ndani yake adhabhu والنحر والصيد والعقر. Kwa hivyo njia yote katika njia hizi nne ni njia ya kisheria ya kumuua mnyama kama yule. Akifa kwa njia isiyokuwa njia hizi nne, mnyama kama yule ataitwa ni mfu, maita. Adhabhu, kuchinja ajulikana. An-nahru ni kule kumdunga yule mnyama katika shingo yake, na hii hutumika kwa ngamia na farasi wanapochinjwa. As-said ni kuwinda, kumdunga kwa mkuki au mshale yule mnyama, basi ndiyo kuchinja kwake kule kuwinda mnyama wa mwitu. Kadhalika al-aqru, kwa mfano, na hii huwa katika mnyama ambaye hufugwa. Una mbuzi wako, mara ghafla yule mbuzi akaanguka kisimani, huwezi kwenda kumtoa kule ndani, Na huwezi kumchinja sababu yuko mbali. Katika hali kama hii yajuzu kisheria, kwa mfano ukachukua mshale, mfano yani kufunga na kamba, kampiga kule aliko kule chini kama unavyowinda mnyama mwingine, kisha ukamvuta na ukamla. Sababu katika hali kama hii haiwezekani wewe kumchinja mnyama kama yule. Kwa hiyo hii pia ni njia ya kisheria imeruhusiwa, al-aqru. Isiyokuwa njia hizi nne, yule mnyama anapofariki huitwa maita, mfu. Kwa tukisema al-maita huwa al-hayawan alladhi mata biduni tadhkiyatin shar'iyya. Na tadhkiya shar'iyya tumetaja ni njia ngapi? Naam, nne. Ya kwanza عندك الذبح, ya pili ha sisikii الصبح, nasema vituko gani? Naam, naam, nasema dhabhu wewe ha kuinda ndo nini? Naam, الصيد, بارك الله فيك. نعم، الذبح، الصيد، النحر، نعم، والعقر. بارك الله فيك. Hizi ni njia ngapi? Nne za tadhkiya shar'iyya, njia nne za tadhkiya shar'iyya. طيب، tukisema almaita tukusudia kitu gani? Naam, عندك أستاذ، تفضل. الميتة، ما معنى الميتة؟ قلنا جلود الميتة، الحيوان الذي مات بدون تذكية شرعية. إذا قلت الحيوان الذي لم يذبح، كيف الذي ينحر وكيف الذي صيد؟ Hivyo wasema huwa alhayawan alladhi mata biduni tadhkiya shar'iyya, huyo ndio maita, mfu. Yahrumu isti'maluha, ni haramu kutumia ngozi ya mnyama mfu, illa idha dubighat. والدباغة هي معالجة الجلود بمنظفات ومطهرات ليزول ما بها من نتن وفساد ورطوبة. الدباغة هي معالجة الجلود، zile ngozi zile hutengenezwa kwa hiki kitendo cha adibagha kwa kutumia nini? Mutahirat, vitu vinavyotahirisha ile ngozi, liyazula ma biha min natin, ili iondoke ile harufu mbaya iliyoko katika ngozi kama ile, wa fasad, na ule uharibifu, pengine zile nyama iliyoshikana nazo zimeharibika, wa rutuba, na ule unyevu unyevu uondoke. Sasa watu hutumia njia mbalimbali. Kuna wale wanaotumia chumvi kwa mfano, na kuna wale wanaotumia kwa mfano chokaa. Watu watumia njia mbalimbali katika kufanya nini? Kusafisha zile ngozi. Sasa kule kusafisha zile ngozi ndio adibagha. Kwa hivyo zile ngozi zikiwa zitasafishwa, itakuwa yajuzu kutumia ile ngozi ya yule mnyama mfu. قال فقد اختلف العلماء في جواز استعمالها بعد الدبغ والصحيح الجواز. ومختلفيان علماء katika kujuzu kutumia ngozi kama ile baada ad-dabghi. Nikisema baada ad-dabghi sasa naeleweka, sio? Nimezungumza dibagha maana yake nini? Ni kule kuialiji ile ngozi kwa vile vinavyosafisha na vinavyotahirisha ili iondoke harufu mbaya na ule unyevu unyevu uliko juu yake ngozi kama ile. Kwa hivyo sahih aljawaz wa huwa qawlu aljumhur, na hii ndio kauli ya jumhur alulama, لورود الأحاديث الصحيحة بجواز استعماله بعد الدبغ.
Sababu zimepokelewa hadith sahiha kujuzu kutumia ngozi inapomaliziwa kufanyiwa adabgh, kusafishwa. Lianna najasatahu tari'atun. Limadha? Lianna alhayawan kana fi hayatihi tahir. Hadha alhayawan, huyu hayawan tunamzungumzia hapa ni yule ambaye katika uhai wake alikuwa tahir. Kwa mfano mbuzi, kisha akafa. Wanajasa tari'a bilmaut, ile najis imekuja tu baada ya yule mnyama kufariki kwa njia ambayo si ya nini, si ya kisheria. Yani katika kufariki kwake, yani hakuchinjwa au hakuwindwa, amefariki tu hivi hivi, yule nyama atakuwa ni mfu. Kwa hiyo kwa kule kufariki kwake kwa njia hii ambayo sio tadhkia sharia, ikamgeuza yule mnyama kutoka na kuwa alikuwa tahira ageuka akawa nini, ni najisa. Fatazulu bidabghi, kwa hivyo najisi kama ile yaondoka kwa kufanywa nini, adibagha. Kama qala an-nabii sallam, yutahhiruhu al-ma'u wal-qaradu. Wa qawluhu sallam dibaghu al-adim, al-adim ni ngozi, tahuruhu na pia tuhuruhu bidhammi amaliya tathhir aljild, ni ile amalia, kile kitendo cha kutahirisha ile ngozi, wasema tuhuruhu. وبالفتح باعتبار أن الدباغ يقوم مقام المادة التي تطهر بها. طهوره دباغ الأديم طهوره أو طهوره، yote sawa, yote mbili ni sawa. طيب، tuzungumzia umuman vitu vinavyofungamana au vitu vinavyotengenezwa na ngozi ya mnyama. Al-ashya al-masnu'a min julud al-hayawanat, vitu vinavyotengenezwa kutokamana na ngozi ya wanyama, hukumu yake yakhtalifiana bihasabi jildi al-hayawan alladhi suni'at minhu, kulingana na ngozi ya yule mnyama ambaye imetengezwa au kimetengezwa kile kitu kutokamana na ngozi kama ile. Na ngozi ya mnyama iko katika ahwal tofauti tofauti. Miongoni mwa zile ahwal, an yakuna jild hayawan maakul al-lahm, iwe ni ngozi ya mnyama ambaye nyama yake yaliwa. Waqad dhukiya zakatan shar'iyya, na awe amechinjwa kwa mfano kwa njia ya kisheria. Fahadhihi julud tahira biijma'i ahli alilm, ngozi kama hizi ni tahira kwa ijma' ya ahli alilm, liannaha sarat tayyibatan bidhaka, kwa kule kuchinjwa zikawa zile ngozi zao ni nzuri, kama kwa mfano ngozi ya ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, sungura. Sio sungura pia uchinjwa. Sawaun dubighat am lam tudbagh, sababu huyo amechinjwa katika njia ya kisheria, yes, imefanywa dibagh ama ikufanywa, itakuwa ni tahira. Kwa hii hatuna shaka nayo. Ibn Hazm rahimahullah ta'ala asema katika kitabu chake Maratib al-Ijma' wattafaqu anna jilda ma yu'kalu lahmuhu idha dhukiya tahir jaiz isti'maluhu wa bay'uhu. Kwa ittifaq kuwa ngozi ya kile kinacholiwa nyama yake ikiwa kitachinjwa kwa njia ya kisheria, ngozi yake ni tahir, yajuzu kutumiwa na kuuzwa. Kwa hiyo hili kwa ijma' ya wanaovyuoni. Nafikiri iko wazi, ngozi ya mnyama ambaye amechinjwa kisheria. An yakuna Jild hayawan maakul al-lahm. Ya pili ni kuwa ni ngozi ya mnyama ambaye iwaliwa nyama yake, walakin alhayawan lam yudhakka dhakatan shar'iyya, lakini awe mnyama kama yule hakuchinjwa kwa njia ya kisheria. Bal imma an yakuna maita, imma ni mfu, wa imma an yakuna qad dhubiha walakin bitariqatin ghair shar'iyya, au amechinjwa lakini kwa njia ambayo si ya kisheria. Amechinjwa kwa njia ambayo si ya kisheria. Kwa mfano amekatwa katikati yake, pigwa shoka katikati, akakatika vipande viwili, akafa. Kisha jamaa sema mimi nimemchinja. Ndio njia ya kisheria kuchinja hii? La, si njia ya kisheria. Fahadha aljildu yakunu najisan, ngozi hii itakuwa ni najis, li'annahu juz'un min hayawanin mayyit wal hayawanu almayyit najis, sababu ni sehemu katika mnyama ambaye ni maiti, na mnyama ambaye ni mfu, mnyama mfu ngozi yake pia itakuwa nini? Ni najis. Wala yathuru illa bidibagh, fa idha dubigha sara tahiran, na haitahiriki ngozi hii isipokuwa kwa kufanyiwa dibagh. Dibagh sasa ndio kutumia zile mualajat aljild kama tulivyotaja pale, ukatumia munadhifat zile kusafisha ile ngozi iwe safi. Na tumetaja kuwa dibagha hiya mualajatul julud bimunadhifat mutahhirat liyazula ma biha min natin wa fasad wa rutuba. Na walikuwa wakitumia majani ya mti fulani hivi wakati wa Mtume sallam, na yale majani yakikausha na kuisafisha. Pia watumia kushuru rumman, ile tunda la rumman waliita kudhumani, sio komamanga, ile tunda lile, ile ngozi yake ile ukaushwa kisha ikasagwa, pia ikatumika katika nini? Dibagha. Na leo alhamdulillah dibaghatul julud imekuwa katika masani, katika sehemu ambazo zina mashini na zina kuna wasita ya mawad kimawia ambazo hutumika katika kusafisha ngozi kama zile, na zile ngozi zikawa safi kabisa. Almuhim, njia yote ya kusafisha dibagha tahsul bi ayi shay'in yuzilu an-natn wal khubuth 'anil jild, kwa njia yote ambayo yatoa ile harufu na uchafu ulioko katika ile ngozi, watumika njia kama ile. Na ukitizama leo ngozi zote zinazotumika katika mabagi yanayotumika katika vipochi vinavyotengenezwa na ngozi, zote zimepitia hii dibagha. Haiwezekani eti wewe wapewa kigozi kijaa nyama nyama pale kina uchafu chafu. Ushaona mtu apewa gozi hiyo safi ukiletewa, si ndio? Ishatengenezwa vizuri. Kwa hiyo zote hukumu yake itakuwa nini? Jaiz istimali. Kwa mtu asijitie kwenye wasiwasi, je, ngozi hii alichinjwa sawa sawa huyu ama hakuchinjwa? Maadamu ishafanywa dibagha tosheleza. Tumeelewana? Taib. Hii ni aina ngapi? Ya pili tumehitaji, sio? Ni aina ya pili. Na kuna adilla ambazo wametaja na vyoni katika kutaja kuwa kauli hii ndiyo sahihi na ndiyo kauli ya jumhur alulama aimmatul fatwa. Aina ya tatu, an yakuna min juludi sibaa mithl jild al-asad, iwe ni katika ngozi za wanyama wale wanaovamia wale, kama kwa mfano ngozi ya simba, ngozi ya chui, ngozi ya mbwa mwitu, ngozi ya adub, inaitwa nani adub? Dubu yule, bear, Kiingereza inaitwa bear, na mfano wa hao wanyama. Fajuludu hadhi alhayawanat najisa, ngozi za wanyama kama hawa ni najisa, sawa dhubihat au matat, Hiyo wamechinjwa ama wamekufa mfu, au kutilat, amepigwa kauawa. Liannaha wa in dhubihat la tahil. Sababu wanyama hawa hata wakichinjwa kwa mfano watakuwa halali. Mtu amechinja simba, atakuwa simba halali? La, mbakia vile vile. Wala takunu tayyiba, hata siku moja havitakuwa ni vizuri hivi. Fahiya najisa fi jamii al-ahwal, kwa hivyo ni najis katika ahwal zote. اختلف العلماء هل الدباغة تطهر هذه الجلود أم لا. Ikifanywa dibagha je zitakuwa tahira hizi ngozi au la? Mfano zimefanywa dibagha zitatahirika au la? Na ikiwa sawa tutasema taharati hadhihi aljulud bidibagha am la, fala yajuzu isti'maluha ala kila alhalayn. Sema yajuzu au sema yatahirika kwa kufanyia dibagha au haitahiriki, haijuzu kutumia katika hali zote. Lima warada min an-nusus as-sahiha fi an-nahy an isti'maliha, sababu zimekuja nusus sahiha ambazo zakataza kutumia ngozi kama hizi. عن أبي المليح عن أبيه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن جلود السباع أن تفترش. ثم سلم مكتازا. الحديث رواه الترمذي وصححه النووي والألباني رحمه الله تعالى. Mtume sallama amekataza kutokamana na kutumia ngozi za wanyama kama hawa, sibaa, simba, chui na wengineo. Mtume sallam amekataza kutumia. Na katika hadithi ya Al-Miqdam bin Ma'di Karib anna Rasulullah sallam naha an lubsi juludi as-sibai والركوب عليها، رواه أبو داود وصححه العلامة الألباني. Mtume salama amekataza kutumia ngozi za wanyama kama hawa wanaowinda hao. فهذه الأحاديث تدل على أن جلود السباع لا يجوز الانتفاع بها مطلقا. Msianze kuua simba na chui, ngozi zao mkazibeba, haijuzu kutumia ngozi kama zina kufaidika nazo mutlaqan. Tayeb. Kwa hivyo tumetaja aina ngapi sasa? Naam, tatu. Rejelea aina ya kwanza. Naam. Aina ya kwanza ni ipi? Hapo. Abahir. Aina ya kwanza ni ipi? Na amechinjwa sawa sawa. Barakallahu fik. Ya kwanza ni yule mnyama ambaye yaruhusiwa kula na amechinjwa sawa sawa. Huyo ngozi yake haina matatizo kuwa ni tahira hata kabla ya dibagha. Naam, aina ya pili upande huu Aba Hafs. Naam. Wewe umeandika nini hapo? Sema. Naam. Nini? La, mimi sizungumzii mambo ya kusafisha ngozi, nazungumzia kuhusu aina ya pili ya ngozi. Naam. Kuna ya kwanza ya mnyama ambaye anailiwa akachinjwa kisawasawa, ngozi yake ni tahir, haina matatizo yote. Aina ya pili, waandika mwanzo ulikuwa ukizungumza. Ha? Umeziandika? Ha? Ah, daftari pia huna. Naam. Ah, nenda kachukue daftari lako uje nalo. Nenda kachukue. Wapitwa na mengi.
Kachukua daftari, usikae bila daftari. Shafi'i, aina ya pili. Naam. Na jamaa mpo kama hampo jamaa, msione ni mimi niko hapa kwenye fiqh nawaambia nitauliza huku, hatuendi mpaka tuwe tunaelewa kuzungumzwa nini hapa. Hatusongi mbele mpaka tuelewe. Nasomesha bure hapa mwanzo yeye, alafu nitokee hapa kumbe watu wanitizama tu, tarahum yanzuruna ilayka hum la yubsirun, waona wakutizama kumbe hawaoni. Hamna kitu kama hicho. Beba daftari uandike, jua kila ninachokisema bidiqa nitauliza. Nauliza kimoja baada ya kingine, kila ninachokisema nitakiuliza. Aina ya pili. Naam. Kwako na kuparuhusa uangalie daftari lako kile ulichokiandika ukiseme. Kama huna daftari hapa wafanya mchezo hapa. Hapa tukuja kula pilau, hapa tumekuja kusoma, sio? Kwa kama huna daftari hapa ujijue wewe wafanya mchezo. Maana utapitwa na mengi sana. Ama labda wewe kama Bukhari. Kama wewe kama Imam Bukhari basi niambie kabisa mimi nikae chini uje hapa. Jazakallahu khairan. Naam. Mnyama ambaye nyama yake ni halali lakini akafa, bimaana hakuchinjwa kwa njia ya kisheria, hukumu ya ngozi yake ni najis. Aha. Yajuzu kuitumia wakati gani? Mpaka ifanywe usafi, sio ikisafishwa alafu yajuzu kutumia. Kabla ya kusafishwa itakuwa ni najis. Jazakallahu khairan. Aina ya tatu عندك anta, ewe huna ndevu, usishike sana hivi kidevu ukajiumiza. Aha. Naam. Nafaa kula nyama yake? Aha. Au ashatajwa unafaa kula nyama yake? Taja yule afaa kula nyama na yule afaa kula nyama. Sasa wewe afaa kula mifupa ama nyama, yatakauke wazi, itakuwa bora zaidi. Naam. Waelewa nazungumza nini hapa nikikaa? Ama wasikia lugha nyingine ieleweke? Naam. Unaandika nini wewe? Waniangalia tu, uandike kitu. Daftari lako liko wapi? Nenda kachukue daftari. Kachukue daftari. Naam. Haswa darasa ya fiqh usikae hapa bila daftari, utapitwa na mambo mingi. Si mimi sisomeshi kila kitu chiko hapa. Haya maneno ninayozungumza hapa Sheikh Al-Fauzan ni machache sana. Mimi niliwaambia tena kwa nini nimeweka kando hii darasa. Mwakumbuka niliwaambia wiki iliyopita, nikamwambia haya maneno ni mafupi lakini ni marefu kiyasherehesha. Sababu kuna mambo muhimu ni lazima tuyajue. Haya tuliyoyataja yana umuhimu kwetu kuyajua. Sababu baadaye utakuja kuniuliza, je, ngozi ya simba, je, ngozi ya chui, je, ngozi ya fisi, uniulize maswali mengi hapa. Sasa wacha tufanye ikhtisar, tumalize kisha tuende mbele, sio? Naam. Kwa hivyo ni lazima hapa katikati pawe na munakasha, tuelewane, tukubaliane kuwa tumeelewa, tuendeni mbele. Tatu. Naam, wasaidie. An yakuna min julud as-sibaa, hukumu yake kuwa ni haramu kutumia moja kwa moja hata ikifanywa dibagha. Jazakallahu khairan. Rabi'an, an yakuna jild hayawan غير مأكول اللحم من غير السباع. Ni hayawani ambaye haliwi nyama yake, lakini si katika hawa asibaa. Asibaa tumeelewa ni wale wanyama wanawinda wale, kama simba, kama chui na wengineo. Wajulikana wale wanyama wakubwa wale wanaowinda. Tayib, kweli kuna ngozi ya mnyama ambaye haliwi alafu si katika hawa sibaa, kama nani? Mithlus athaabin, kama ngozi ya nani? Ya nyoka. Kama kwa mfano ngozi ya nyoka si katika sibaa. Au alfiyala, ngozi ya ndovu, alhamir, alqurud, ngozi ya punda au ngozi ya matumbili wale, alkhanazir, ngozi ya nguruwe, wanahu dhalika, mfano wanyama kama hawa. Fahadhihi aljulud wama ashbaha, mfano wa ngozi kama hizi na zile zinazofanana na hizi ngozi, najisa, zote ni najis, sawa dhubihat au matat au qutilat, iwe sawa wamechinjwa au wamekufa wenyewe mfu au wameuawa. Liannaha wa in dhubihat la tahil, mtu amechukua nyoka amemchinja, itakuwa halali kumla? La, si halali. Wala takunu tayyiba, fahiya najisa fi jamii alahwal, katika ahwali zote hizi ngozi nini? Ni najisa. طيب، لو دبغت هذه الجلود هل تطهر؟ Je, hizi ngozi za wanyama kama hawa zikifanyiwa dibagh zikasafishwa, je zatahirika? Fi hadhihi almas'ala khilaf baina alulama, hapa kuna khilaf baina alulama. Wako katika wanaovyuoni wanaosema kuwa anna dibaghata tutahiru jamii aljulud, kuwa dibagha yasafisha maadamu umesafisha ile ngozi, ngozi zote zasafishika, illa jild alkalb walkhinzir, sababu najasa yake ni aini, isipokuwa ngozi ya mbwa na nguruwe, wakafanya istithna. وهذا القول كما قال ابن عبد البر رحمه الله تعالى عليه جمهور الفقهاء من أهل النظر والأثر بالحجاز والعراق والشام، كما لو katika الاستذكار. Hii ndio kauli ya jumhur الفقهاء. Kisha wao wakatoa dalili kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dubigha al-ihabu faqad tahura. الحديث رواه مسلم. أيما إهاب دبغ فقد طهر، رواه الترمذي وصححه الإمام البخاري والترمذي. والإهاب هو الجلد قبل أن يدبغ. إهاب ni ile ngozi kabla haijafanywa nini, haijasafishwa. Kwa hiyo hapa imekuja sigha ya umum tashmalu jamii anwa' aljulud, yaingia ndani yake ngozi za aina yote. Ikawekwa istithna ya alkalb walkhinzir liannahuma najisani fi hali alhaya, kwa sababu wanyama hawa ni najis hata katika hali ya nini, ya uhai wao. Kwa hivyo ikiwa katika hali ya uhai wao ni najis, hata dibagha pia haiwezi kutahirisha ngozi za wanyama kama hawa. طيب، القول الثاني، kwa kifupi tu hii ni kauli ya kwanza. القول الثاني أن الدباغ لا تطهر إلا جلد الحيوان الذي يؤكل لحمه. Asema kuwa hii adibagha haiwezi kutahirisha isipokuwa ngozi ya mnyama ambaye nyama yake yaliwa, bimaana mfu wa mnyama ambaye nyama yake yaliwa, kama mbuzi akifa, ng'ombe, ngamia na mfano wake.
Wa amma alhayawanu ghayru ma'kul al-lahm, ama ikiwa ni mnyama ambaye nyama yake hailiwi, basi ad-dibagha la tutahhiru jildahu, haiwezekani dibagha kutahirisha ngozi yake. وهذا هو مذهب الأوزاعي ورواية عن الإمام أحمد، وهو اختيار شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في أحد قوليه. إني قولي هو نوفيوني. واختار هذا القول جمع من العلماء المعاصرين. هي قول وميتشاغوا كيكوندي cha wanavyuoni muasirin كالشيخ محمد بن إبراهيم آل الشيخ رحمه الله، الشيخ بن باز رحمه الله، الشيخ ابن عثيمين رحمة الله تعالى على الجميع. Hii ndio kauli ambayo wameichagua hawa wanawavyuoni, na wakachukua dalili anna nabii Allah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk daa bima'in min 'indi imra'atin, aliitisha maji kwa mwanamke mmoja. Qalat ma 'indi illa fi qirbatin li maita, bimaana akusudia ile ngozi. Qala alaysa qad dabaghtiha? Qalat bala. Qala fa inna dibaghaha dhakatuha. Hii katika yule mnyama ambaye yuwaliwa. Mtume sallam akataja, kwa sababu zakat ni kwa wale wanyama ambao nyama yao yaliwa, si mnifahamu. Mtume sallam kusema kuwa fa inna dibaghaha dhakatuha, akusudia kuwa tayari ushafahamu kuwa ile ngozi ilikuwa ni ya mnyama ambaye iwaliwa, kwani nyoka uchinjwa? Nyoka hachinjwi. Anayechinjwa nani? Ni mbuzi, ng'ombe, sio wale wanyama ambao wanauliwa. Fashabbaha ad-dabgha bidhakati wadhakatu inma tu'malu fi ma'kul al-lahm. Tizama Mtume salama akafananisha dabgh na kuchinja, kwa sababu kule kuchinja hufanywa kwa kile kinacholiwa nyama yake. Kwa hivyo hapa yadhihiri matunda ya hii khilaf katika hukumu al-intifaa bil ashya al-masnu'a au vitu vinavyotengenezwa na ngozi kama hizi. Tupata faida hapa katika akwali hizi ambazo mukhtalifiana na vyoni kuwa ngozi zimegawanyika vigawanyo vingapi? Tumetaja vingapi? Vinne. Sisi tuzungumzia hiki cha nne sasa. Tumetaja nne, sio? Hiki cha nne, wallahu a'lam, alqawl arrajih ni kuwa haijuzu kutumia hata baada nini ya dibagh. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi ana maneno mazuri katika kueleza kuhusu swala kama hili, ingawa twaja kwa kauli ya kuwa ikiwa yule mnyama nyama yake hailiwi, akiwa atakufa, atauawa, atachinjwa, itabaki kuwa ngozi yake haitahiriki. Wallahu a'lam. Na hii kauli ni kinyume na kauli ya jumhur alulama, ingawa yani wallahu a'lam yadhihiri kuwa hii kauli ndio as-sawab kwa ile dalili walioitaja ambayo iko wazi kabisa kuwa Mtume sana sofa inna dibaghaha dhakatuha. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, nafikiri kwa kutaja hapa itakuwa zimeeleweka hizi aina za ngozi na hukumu zinazofungamana na aina hizi za ngozi. قال حفظه الله تعالى: وتباح ثياب الكفار إذا لم تعلم نجاستها. Ni mubah nguo za makafiri ikiwa haijulikani unajisi wake, bimaana hatuna uhakika kuwa ni najis, itabakia kuwa asili yake ni mubah kutumia nguo kama hizi. Lianna al-asla at-taharatu, sababu asli ni kuwa zile nguo ziko katika hali ya tahara, kwani zimetengenezwa na nini? Zimetengenezwa na pamba, cotton, zimetengenezwa na vitu ambavyo ni tahira. Fala tazulu bishakki, Kwa hivyo asli yake ni tahara, hatuwezi kuiondoa hii asl kwa shaka. Wayubahu ma nasajuhu au sabaghuhu lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu kanu yalbasuna ma nasajahu al-kuffar wa sabaghuhu. Na hapa tupata faida kuwa nguo za makafiri zimegawanyika mara mbili. Kuna nguo ambazo wao tayari washawahi kuzivaa, na kuna nguo ambazo wao watengeneza kabla ya kuvaa wakaziuza, sio? Ama sivyo? Wewe ukienda dukani kununua ile nguo imetengenezwa na nani? Una hakika imetengenezwa na Muislamu? Tena ukishaambiwa imetengenezwa Uchina, mara nyingi imetengenezwa na kafiri, au kampata mshonaji kafiri ametengeza nguo aziuza, zile nguo aziuza, tengeza nguo nzuri auza. Je, yajuzu kwa Muislamu kwenda kununua nguo kama ile na kuvaa? Naam, yajuzu, haina matatizo yoyote. Nguo ambayo imetengenezwa na makafiri au wamezipaka wao rangi, kwa mfano ikawekwa ile dye ile zikawa rangi yellow, inaitwaje rangi tuseme ya blue, rangi ya kijani, rangi kadha, rangi kadha. Hizi nguo zina rangi, sio? Jaiz, yajuzu kutumia nguo kama ile. Mtume sallam na masahaba wake walikuwa wakivaa nguo zinazotengenezwa na kufar, walikuwa wakivaa, sababu asli katika nguo ni kuwa ni tahara. Na hii yaja katika nguo za mtumba. Watu waweza kuuliza hii nguo imevaliwa na mtu kafiri. Naam, maadamu hatuna uhakika wa najis katika nguo kama ile, yajuzu kuvaa. Je, tukiwa tuna uhakika wa najis, basi itaoshwa. Itaoshwa ile nguo, baada ya kuoshwa au kufuliwa itavaliwa, itakuwa imetahirika nguo kama ile. Tumeelewana sio? Kwa yajuzu kuvaa nguo ni mubah, thiyab ambazo au nguo ambazo ni za makafiri, maadamu hatuna uhakika wa najisi yake. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.